Mwendo wa saa 6 usiku hivi, ndege ya kampuni ya Emirates inatarajiwa kutua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Hii ni moja ya safari za ndege iliyosubiriwa kwa hamu katika historia ya usafirishaji mizigo kutokana na kubeba chanjo milioni 1 za korona aina ya AstraZeneca. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe atakuwa miongoni mwa watakaopokea shehena hiyo kabla ya kusafirishwa katika kituo cha kuhifadhi chanjo hiyo huko Kitengela. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati inayosimamia kusambazwa na kuwasilishwa kwa chanjo, Daktari Willis Akhwale, dozi ya kwanza itawasilishwa wakati wowote kuanzia Jumatano wiki hii katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Kama kawaida, watakaopewa kipaumbele ni wahudumu wa afya, waalimu, watu walio na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa na maafisa wa polisi. Kwa mujibu wa serikali, chanjo itawasilishwa bila malipo katika hospitali za umma.
Do we now go to the main agenda? Or?
Hayo yanajiri huku magavana wakilalama kutohusishwa na serikali kuhusiana na mpango mzima wa usambazaji wa chanjo za korona.
There's still some training to be done for those people who are going to deliver the vaccination, because we know we need to do it as quickly as possible. But as Shakespeare once says, discretion is the better part of valor. So let's be discreet about it, but do it properly.
Ben Kerera, K24, saa 1.